Nuhu alipokuwa anatengeneza safina, watu wale walikuwa wamemwona kama Nuhu hana akili. Maana Nuhu alipata kibali machoni pa Bwana. Ukisoma ile mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Mungu anasema ya kwamba moyo wangu hauta, haleluya. Ukisoma mstari ule wa 3, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Haleluya. Kwa sababu gani roho ya Mungu haiwezi kushindana na mwanadamu?
Amina.
Kwa sababu mwanadamu Mungu amemuumba mwenyewe, akamweka chini ili amtumikie, lakini mwanadamu huyo akageuka akasahau ni kusudi gani Mungu amemweka hapa duniani. Haleluya.
Amina.
Baada ya Mungu kuona ya kwamba dunia imejaa uchafu wa kila aina, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila chenye mwili umefika mbele zangu, ya kwamba nitaharibu kila chenye mwili, mwanadamu, kila kitambaacho kirukacho juu angani, ndege wa angani, wote nitawaangamiza. Lakini Nuhu alikuwa mwenye haki, Nuhu alikuwa mkamilifu. Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba tengeneza safina, ukitengeneza safina hiyo, wewe ingia katika hiyo safina, nitaachilia mvua ya gharika. Haleluya! Nitaachilia mvua. Mimi nafikiri hizi habari kila mtu anazijua, ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka, wote wanaelewa hizi habari ya kwamba mvua ilinyesha siku 40 bila kukoma. Haleluya!
Amina.
Haya, inakuwaje hapa Iringa hapa sasa hivi mvua ianze inyeshe ifululize labda siku 10 tu, kuna kinachobakia? Haleluya!
Amina.
Kuna kitu kitabaki?
Kuna.
Haleluya! Siku 40, wengine walikuwa wanaweza kuogelea sana, wengine walikuwa wanaweza kupanda juu ya minazi, lakini mvua ikanyesha siku ya kwanza, mvua ikanyesha siku ya pili, mvua ikanyesha hadi siku hizo 40. Wakati huo Nuhu ameshaingia kwenye safina, wakati huo Nuhu ameingia na watoto wake na mke wake na wana wake zake. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Yes.
Wakati huo Nuhu yuko ndani ya safina, lakini watu hao walipokuwa wako nje, ya kwamba sasa mvua imezidi, hawana pa kwenda, wamepanda kwenye miti, wamepanda kwenye minazi, wameogelea mpaka imeshindikana. Wakaanza kumgongea Nuhu, Nuhu tufungulie. Lakini Nuhu akawaambia ya kwamba mimi sijafunga, mimi sijafunga. Lakini tulisoma mwanzo ya kwamba Nuhu aliwaambia tutengeneze safina. Wakati Nuhu anawaambia tutengeneze safina, hawakujali. Walimwona Nuhu hana akili, waliona Nuhu hana akili, waliona Nuhu amechizika, yaani amekuwa kichaa. Wanatengenezaje safina? Tuseme labda meli. Haleluya!
Amina.
Tuseme meli, yaani utengeneze meli sehemu kama hii kabisa, kwa namna ya kawaida mtu atakuona ni chizi. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Wakati Nuhu anatengeneza safina, maisha yalikuwa yanaendelea. Watu walikuwa wanapenda raha, watu walikuwa wanakunywa pombe, watu walikuwa wanazini, uchafu wa kila namna ulikuwa unafanyika juu ya nchi. Haleluya!
Amina.
Dunia yote ilikuwa imejaa dhuluma. Mungu akasema, roho yangu haiwezi kushindana na mwanadamu niliyemuumba mwenyewe. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amina.
Namaanisha nini?
Ndio.
Leo tunahubiri Injili.
Ndio.
Watumishi wa Mungu wameandaa mkutano kwa gharama kubwa sana, lakini watu huko wanatuona kama hatuna akili, kama ambavyo watu wa kipindi kile walimwona Nuhu alikuwa hana akili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Nuhu alitengeneza safina, akaitengeneza mwenyewe.
Ndio.
Alipomaliza pia anawaambia tuingie kwenye safina, lakini wale watu bado wakaipenda dunia, wale watu bado wakaipenda zinaa, wale watu bado wakaipenda dhuluma, bado wakapenda uchafu wa kila aina ambao wao wanaujua. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Wakati huo sio kwamba kulikuwa hakuna dini. Wakati huo sio kwamba kulikuwa hakuna matajiri.
Ndio.
Piga picha, yaani kama ulimwengu wa leo ulivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Kulikuwa na matajiri ambao walikuwa wametegemea mali zao, ya kwamba hawezi kutengeneza safina, hawezi kumpokea Tu, lakini Yesu ni wa kila mmoja. Haleluya.
Hey, amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu ametupa upendeleo sisi ambao tumeokoka. Neno la Mungu linasema ya kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Haleluya. Haleluya. Kwa maana tuko mahali hapa,